Ondoka, hujanielewa nini? Hebu ondoka hapa. Muone mjinga mmoja mjinga kama mjinga mwingine tu. Mwanaume mpuuzi huyu. Sijui amenifanyia nini. Nikitaka kumwacha sijui si. Hapana. Mwanaume hafai.
Ona mengi nilivumilia kwako,
ukaniona mimi mshamba,
nilikupa kila utakacho,
kumbe kwako mimi danga.
Ni dhambi, dhambi, umeniumiza mama moyoni.
Baada ya mwezi mmoja nakupa siku ngapi?
Siku tatu.
Siku ngapi?
Siku tatu.
Kila siku milioni ngapi? Leo milioni, kesho milioni, kesho kutwa milioni, nakuja. Bila hivyo funguo nizikuta hapa. Kila kitu nikuta hakimu ndani cha kwako. Nikuta hapa funguo zangu. Mwezi mmoja uliokaa bure, nimekusamehe bure. Nikute vitu havipi. Pamoja kuonana.
Najiona sina haki, na umeumiza moyo unauma. Sawa.
Nitakupa masharti matatu makubwa. Sharti la kwanza ni kwenda kuoga sokoni mchana kweupe. Sharti la pili ni la kwenda kulala makaburini usiku kucha. Na sharti la tatu, utakapokuwa umemaliza masharti hayo, utakuja nikuoneshe sharti la tatu ambalo ni la utajiri mkubwa hapa duniani. Kangaro kuitwa mkili.
Irene yuko wapi?
Irene ametoka, ameniambia anaenda kwa rafiki yake Jackie.
Ah. Okay.
Sijui uko umelala wapi. Au leo uko umepitiwa huko na vinini hivi mdada vya mitaani.
Umeanza mambo yako bana, mimi siwezi nikakusaliti. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Bana wewe, yani kila kukicha mimi nakuona mpya kwangu.
Wewe muongo. Eti unaniona mpya. Unaniona mpya wapi? Unanichota akili tu hapa. Hata kuna lolote.
Ah, toka lini mimi nikakudanganya ama nikakutania?
Ah.
Wallahi, Mungu mmoja. Wewe ni mzuri.
Hebu naomba huyo Mungu ashuke anithibitishie napendwa au nachitiwa.
Unajua Rahma mke wangu, sawa? Furaha yangu na ndoto zangu siku moja naamini kwamba tutakuja tufunge ndoa. Yani twende kanisani aisee tukabarikiwe tuwe mke na mme kabisa, yani official.
Ah, hebu acha utani wako.
Eh, sure.
Kweli?
Ndo lengo langu hilo.
Siamini bwana, maana wewe ni mtu wa matani sana. Siamini.
Ah, sina matani kwa hili.
Brother. Hivi uko sawa kweli?
Niko sawa.
Tena kupigia ni muda wote, yani unataka nisababishie kesi?
Brother, samahani, sijasikia honi yako.
Samahani, hivi nahisi ni kirahisi kiasi hiko? Brother, hivi uko sawa kweli?
Samahani, honi ya pikipiki sikuisikia.
Okay, mfano sasa hapa ningekugonga, ningekupa hiyo samahani ukanielewa? Hivi hujui kwamba hapo uko barabarani unatembea ni muda wote, sijui akili yako umeiweka wapi? Unataka uniletee kesi, si ndio? Unataka unisababishie kesi?
Lakini blaza, hii ni barabara, kila mtu ana haki ya kuitumia.
Hii barabara ya babako.
Basi fanya unisamehe.
Nisikilize, unapotembea ukiwa barabarani kuwa makini, utakuja upigwe nyuma. Barabara hili, sijui umenielewa?
Unanipeleka na nyumbani kwenu.
Sure.
Maana nijua.
Ah, ila wewe wa.
Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Nakupenda sana. Kwa hiyo hiki tu ndo chakula cha usiku.
So hiki tu jamani, na wewe mume wangu. Si unanijua mimi mke wako ninavyokujali.
Mbona kidogo sana, kitatosha?
Hiki chakula ni kwa ajili yangu na Irene. Chakula chako kipo special kwa ajili yako mume wangu.
Haya bana, uishiwe mambo wewe.
Sasa naanzaje kuishiwa kwako wewe?
Mimi niko ndani. Niko ndani, acha nikapumzike kidogo.
Basi unisaidie hata kidogo.
Alafu Ila na wewe bana, huu mchele wenyewe mzuri huu, umenyooka kabisa. Acha mambo yako bana. Alafu kitu kingine, kesho si weekend. Mimi nitakutoa out. Tukakae sehemu tuzungumze, maana na mazungumzo na wewe ya kina.
Lakini mume wangu, wewe jana si ulisema leo, imekuwa kesho tena.
Ni mambo ya kikazi yameingiliana kidogo mke wangu, lakini kesho kila kitu kitakuwa okay.
Basi sawa, naanzaje kukataa kwako wewe?
Kwa relax mama. Nakupenda sana.
Sawa, kama naiona hiyo kesho. Ila wewe bwana, haya. Yaani tunavyoishi na mume wangu kila sipati hiyo siku ya kunipeleka ukweni jamani mimi. Haya wakubwa mimi, yaani siku hiyo kwanza. Hey, majirani hey, kama naona wanavyonichungulia.
I'm repeat to fall in love, oh my love. I can call you darling and be my wife. No mistake to make our life. Hata usiwajali wakitusema kwa machafu. Niko tayari kurudiana naje. Uko tayari, uko tayari.
Hivi kweli nitaishi katika mazingira haya mpaka lini? Naisaliti damu yangu, namkataa damu yangu.
Wewe ndio mtetezi wangu.
Samia.
Ndio nipo nachuma chuma hapa mboga za majani.
Nani anakula mboga za majani?
Sasa mimi nimekuambia na nani napika tu hizi mboga za majani.
Una akili timamu wewe? Hivi hapo umepachoka? Sikiliza. Naona tumeanza kushindwana. Muda sio mrefu utakuja kuchoka hapa. Siwezi kula mboga za majani mimi. Umenielewa?
Hivi Baba Juni unajua unapenda sana ugomvi.
Nakwambia mara ya mwisho tusibishane, nitakutandika. Kama pamekuchoka hapa naomba uondoke. Afu unavyoonekana wewe, siku si nyingi utaondoka. Naona unacheza na mimi.
Sasa mume wangu mbona unapenda ugomvi ugomvi?
Siku si nyingi utaondoka hapa, unacheza na mimi. Pumbavu kabisa. Sitaki kuja kunilisha mboga za majani mimi.
Ah.
Kweli kabisa namwacha mke wangu, naanza kutembea na wanawake za watu, naanza kutembea na mishangazi mimi, naanza kutembea na watu wasiojielewa mimi.
Simtambui, sio wa kwangu, mpeleke kwa baba.
Una hakika gani? Mimi ndo mamake.
Unakumbuka siku ile umetumiwa message usiku? Unakumbuka nikwambia piga ukakataa? Unakumbuka?
Unakumbuka bado jamaa anakuambia kwamba tukutane? Unakumbuka? Ungekuwa ungekubali. Alafu unakuja kuona kirahisi tu. Kuna mwanaume gani anaweza kukubali hiyo hali?
Huyu ni mtu alikosea tu namba.
Usinijue. Huyu mtoto simtambui, sio wa kwangu, mpeleke kwa babake. Umesikia? Alafu kuanzia sasa nisije nikakuona. Umenisikia? Nisije nikakuona unanitafuta kabisa. Tutagombana. Usifike na nyumbani. Umenielewa?
Baba Junior, jua unanikosea.
Pumbavu kabisa. Nimekuambia hivi usinitafute.
Jua unakosea.
Shenzi kabisa. Wewe.
Utakuja kuaibika. Yaani siku moja utakuja kuaibika wewe. Maana unamwacha mwanao anakata damu yako kwamba sio ya kwako wewe. Mungu atakula tu.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe, nirudishe tena kwenye mikono yako Baba.